Serikali ya kaunti ya Mombasa inazidi kuendeleza juhudi za kuimarisha elimu kupitia ugawaji wa vitabu kwa wanafunzi wa PP1 na PP2 katika shule za umma. Waziri wa elimu kaunti ya Mombasa, Mwarali Kame, amefanya ziara katika kaunti ndogo ya Likoni ikiwa ni kituo cha mwisho cha zoezi hilo, akisema mpango huu unalenga kupunguza gharama za elimu kwa wazazi na kuboresha ujifunzaji wa watoto.
Ni furaha kubwa leo mimi kwanza kuweko eneo la Likoni sub-county, ikiwa ndiyo sub-county ya mwisho. Leo twafanya distribution ya vitabu vyetu kwa PP1 and also PP2. Vitabu kama hivi vime include masomo yote paka exercise book paka assessment book wamepewa watoto kama hawa.
Hata hivyo, amesema mpango huo ni sehemu ya manifesto ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ya kuhakikisha elimu ya awali inatolewa bila malipo.
Gavana katika ruwaza yake au katika manifesto yake alikuwa akisema kwamba education Mombasa County PP1 na PP2 madamu ni mandate za county zetu kama hizi itakuwa free. Na kwa sasa hivi tunalijadili kwa kina. Tayari tumepokea barua kutoka kwa Ministry of Education Nairobi kwa CS Ogamba kushirikiana na walimu wetu wa sekondari, ule mzigo wa fees ambao kwamba uko kwa wazazi na watoto kufukuzwa shule hapa na pale Mombasa County, inshallah if we reach into agreement between us and all school head teacher or all principals, basi pia County Government of Mombasa itakuwa county nambari 1 kuweka msimamo wa kwamba pia secondary level sasa zitaelekea mwelekeo wa mzazi kulipa pesa kidogo, tuseme kwa per term, kulingana na calculation ambayo kwamba tumezifanya, mzazi atakuwa analipa shilingi 1000 tu peke yake per term.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Mombasa Bi Chebet ameutaja ugawaji huo kama hatua za kihistoria tangu kuanzishwa kwa ugatuzi.
Today, I can say as a department, it is an historic moment because what we are witnessing today, we have never witnessed since devolution. This is the first of its kind since for the longest time. And it hasn't happened again in our department. And today we really celebrate the gains that we have seen His Excellency the Governor doing for the child of Mombasa.
Naye mkuu wa shule ya msingi ya Likoni John Njuki amesema vitabu hivyo vitaimarisha kiwango cha elimu kuanzia ngazi za chini.
Hili ni swala moja zuri sana kwa sababu kama ECD ndio foundation ya elimu. Iwapo watapata vitabu namna hii na walimu vile wametrainiwa, basi elimu itaamka vizuri zaidi kutoka chini. Yangu tu ni kuhimiza mawaziri wengine wote waweze kuangalia hasa na kuiga kutoka Likoni na Mombasa County kwa ujumla, ili waweze kuiga, ili watoto wote waweze kufaidi kwa mambo na masuala ya elimu.
Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.